Shindano linatarajiwa kufanyika tarehe 6 mwezi wa 5, lakini warembo wataanza kambi tarehe 29 Aprili. Shindano tutafanya tarehe 6 mwezi wa 5 na kambi itaanza tarehe 29 mwezi wa 4. Katikati hapa kuanzia leo tutaanza na usahili mpaka tutakapohakikisha kambi ina warembo ambao wana vigezo. Na kikubwa pia kingine ni kwamba tunataka kufanya kitu ambacho ni tofauti kidogo. Kwa experience ambayo nimeipata toka 2007 nishinde taji la Miss Tanga, nimeweza kufanya kazi na watu wengi kwenye tasnia ya urembo, tasnia ya ubunifu na fashion. Kwa hiyo nataka kurudi nyumbani nifanye kitu ambacho ni tofauti na watu waone kweli mrembo wetu alitoka amerudi na experience. Na lengo ni hilo, kuonesha kitu tofauti na kukuza tasnia yetu ya urembo. Mwaka huu tumepanga kuchagua warembo 12 tu ambao ndio wataingia moja kwa moja kwenye kambi ya Miss Tanga 2023, na kambi itaanza tarehe 29 mwezi ujao. Hiyo itakuwa ni baada ya Ramadhani, kwa sababu pia Tanga ni mji ambao tunajua heshima yake, na kipindi cha Ramadhani we won't be able kufanya a lot of on ground activities. Kwa hiyo tutafanya usajili hapa mpaka hata Ramadhani tutakuwa tunaendelea na usajili, lakini kambi itaanza baada ya Ramadhani mpaka siku ya event itakuwa Idi imeshapita, lakini warembo ni 12. Sisi pia kama kamati tuna experience ya kutosha, kwa hiyo tunajua vitu gani vya kuanza kuongea na warembo, vitu gani vya kuwafunza. Tutawatrain kuwa na heshima, na ambayo ni vitu ambavyo vinatakiwa kwenye urembo, kwamba yeye anaenda kuwa mwakilishi wa Tanga, tayari ni balozi. Kwa hiyo kuna training ambayo watakuwa wanapatiwa tukianza tu kukaa kambini, ambayo itapita mpaka kwenye nidhamu na vitu vingine vyote ambavyo mrembo anatakiwa kuwa navyo. Kwamba tunajua watu wengi sasa hivi haswa wazazi wanaona kwamba tasnia ya urembo sio kitu ambacho kinaheshimika sana, lakini urembo sio uhuni, na kupitia urembo sisi tumetoka huko huko na sasa hivi tumeweza kupata kufanya kazi na watu tofauti na makampuni makubwa yanayoheshimika. Kwa hiyo tungependa wazazi watoe baraka zao kwa watoto wao. Kama anaona mtoto wake ana vigezo na ni kitu ambacho anapenda kukifanya, basi ampe baraka zake, na sisi tuko hapa, tutakuwa tuko bega kwa bega na wazazi kuhakikisha tunampa information zote za mtoto wake, kuanzia anaingia kambini, usalama wa mtoto wake. Watu tunaofanya nao kazi pia sasa hivi ni makampuni, nikimaanisha wadhamini, ni kampuni ambazo zinaheshimika na ni kampuni kubwa. Kwa hiyo heshima itakuwepo na wazazi tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba usalama wa watoto wao na opportunity ambao tunaenda kupatia watoto wao tutakuwa tuna share nao information. Yes.
Mimi nawashauri warembo ambao wako nyumbani na anajiona ana uwezo na ana vigezo, asiogope, aje achukue fomu kwa sababu huenda hiyo ndo mwanzo wa safari yake ya mafanikio. Kwa hiyo achukulie kitu hichi kama fursa kwake na asiogope.